Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Kwa takriban juma moja kumekuwa kuna mjadala mpana mno kuanzia katika vyombo vya habari, mitaani, lakini pia hata katika social media. Hii ilikuja mara baada ya kutolewa tangazo la kufanyiwa kwa uhakiki wa vyeti kwa wale wote ambao ni madereva. Tunaposema madereva ni wale watu ambao wanamiliki leseni za kuendesha magari na vyombo vingine vya moto. Leo hii tutapita na kujadili kwa kina kwa nini basi limekuja hili, kile ambacho watu wanahoji na usahihi wa taarifa yenyewe, kwa sababu kumekuwa kuna mengi ambayo mengine pia yanazungumzwa. Naye kualika hii leo ni Nurdin Selemani, lakini hapa studio tumemwalika kamishna msaidizi mwandamizi Fortunatus Muslim ambaye yeye ni kamanda wa kikosi cha polisi usalama barabarani hapa nchini Tanzania. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Asante sana. Kwema kabisa.
Lakini pia tunaye mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania TADU, huyu ni Shaban Mdemu. Karibu Shaban.
Nashukuru sana.
Kwema.
Asante sana.
Tuanzie kwako kamishna msaidizi mwandamizi. Kwa nini mmeamua kuja na huu utaratibu wa kuhakiki ama kukagua vyeti vya hawa ambao ni madereva?
Labda niseme tu kwamba huu ni utaratibu wa kawaida, kwa maana kwamba tunataka kujiridhisha kuweza kuona, je, hawa madereva hawa wanaoendesha hivi vyombo vya moto, je, wana sifa? Na hii ni baada ya kufanya ukaguzi. Najua tuna operation kali inaendelea huko mabarabarani toka tarehe 4 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi. Tuna operation ya kukagua leseni za madereva, tuna operation ya kukagua vyombo vya moto na vile vile tunaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti hizi ajali ambazo zimekuwa zikitokea na kusababisha vifo vya watu wengi pamoja na majeruhi. Kwa hiyo tumejikita huko. Sasa katika hii operation ambayo tumeifanya, tumekuja kubaini kwamba wengi wa madereva wana leseni, lakini tatizo ni kwamba hawana vyeti. Kwa hiyo tulipokuwa tunawahoji kwa nini huna cheti, wengine walitoa sababu mbalimbali kwamba hii operation, wengine imetukuta tunatoka, tulikuwa nje ya nchi, wengine walikuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hawa watu wa maroli, na wengine wakaeleza kwamba vyeti vyao viko kwa waajiri wao, wengine wakaeleza kwamba vyeti wanavyo majumbani kwao. Kwa hiyo basi tukaona kwamba sasa ili tuweze kujua kwamba madereva wetu wana sifa, ndio maana tukasema sasa tufanye zoezi la kuhakiki vyeti.
Walengwa ni kina nani?
Walengwa ni madereva Madereva wote.
wote.
Tunataka kuhakiki madereva wetu ili tuweze kujua kwamba wana sifa. Kwa nini nasema kwamba kujua kwamba wana sifa? Mtu unapoomba leseni, unapotaka kuwa dereva, kabla ya kuanza kujifunza unakata leseni ya kujifunzia. Kwa maana sheria yetu ya usalama barabarani inakataza kabisa mtu yeyote kujaribu kuendesha gari, hata kukaa pale kwenye kiti kile cha dereva pale. Sheria yetu inakataza kabisa. Usikae pale wala usijaribu kuliendesha gari, kushika ufunguo au chochote, switch usishike. Sasa unapokaa pale, pamoja na kwamba unataka kujifunza, lazima uwe na leseni ya kujifunzia. Utakuwa wewe ni mwanafunzi unafundishwa na mkufunzi. Mkufunzi yule ndiye atakuwa dereva, lakini na wewe ambaye unajifunza lazima uwe na leseni ya kujifunzia. Hiyo leseni ndio inaitwa RENA. Na hii leseni inakupa muda wa miezi 3 ya kujifunza. Sasa ukishajifunza katika chuo au shule ulikojifunza kule wanakupa cheti. Wanakupa cheti kwamba umehitimu. Baada ya kukupa cheti unakwenda kutahiniwa. Ukishatahiniwa ukafaulu, unakwenda unapata leseni. Tuseme labda umepata leseni daraja D, kwamba utaendesha haya magari haya madogo madogo haya. Kwa hiyo Sheria au utaratibu unataka kwamba ukae na hiyo leseni miaka 3. Sasa utakapokuja kuihuisha, kwa maana kwamba kuirenew ile leseni, kwa hiyo hapo sasa una uwezo wa kutaka kuongeza madaraja mengine, kwa maana kwamba sasa umeshaendesha haya magari. Kwa mfano sasa unataka labda ulikuwa unaendesha haya magari madogo, sasa unataka kuendesha maroli. Na unapoendesha maroli yana daraja lake la leseni. Kwa hiyo tena unakwenda unasoma, unakwenda unajifunza maroli. Ukishajifunza unatahiniwa, ukifaulu unapewa cheti. Ukitahiniwa unapata cheti, alafu ukitahiniwa ukafaulu unakwenda unapata leseni. Tuseme unapewa daraja E ambalo sasa linakuruhusu kuendesha maroli na magari aina nyingine.
Kamanda, hapo hapo.
Hapo pia unakaa na hiyo leseni kwa miaka 3. Pia ukiuisha baadaye unaweza tena ukaongeza kwamba sasa ukaendeshe magari ya kubeba abiria.
Unaweza ukaongeza tena.
Haya magari ya kubeba abiria yana leseni yake maalum ambayo ni klasi C. Kuna C, C1, C2, C3. Kwa hiyo na yenyewe pale unapata cheti. Kwa hiyo huu ndio utaratibu. Huu ndio utaratibu. Mojawapo ya sifa sasa, ili kuweze kujua kwamba wewe ni dereva mwenye sifa, lazima uwe umepitia huu utaratibu. Kwa hiyo huu utaratibu ndio tuna uhakiki sasa kuweza kuona, je, madereva wetu wana hii sifa, wameufuata huu utaratibu.
Tutarudi kwako Kamanda Shabani.
Naam.
Kamanda ametusaidia kutuonyesha utaratibu ulivyo. Lakini leo hii kuna madereva wengi sana ambao tunaelezwa kwamba hawana vyeti. Nyie upande wenu kuna wengine ambao wanalalamika, kuna wengine ambao sasa wanaamua kukimbilia shule. Ilikuwaje hawa madereva hadi wakapata hizi leseni wakati hata darasani hawajaketi?
Nashukuru mtangazaji. Kwanza kabisa niseme ni kweli wapo ambao hawana vyeti kabisa, lakini ni madereva na wana leseni na ni madereva wazuri tu. Na kwa kukumbusha tu niseme kuna watu wamepata leseni toka mwaka 72 wako barabarani, na kuna watu waliopata leseni kuanzia mwaka 1980. Kipindi hicho shule zenye za driving hizi ilikuwa mbili tu, ilikuwa Tanga Driving School na Kilimanjaro Driving School. Lakini hapa pote palikuwa na tatizo. Sasa madereva walipatikana kwa staili hii kwa wingi zaidi, lakini ni madereva wazuri wana leseni. Sasa tukirudi kwenye uhalisia wa leseni sasa, umepateje? Sheria inakutaka upate cheti ndipo upate leseni. Sasa tofauti yake ni kwamba Mheshimiwa Kamandangu Muslim tu nimwambie, walio wengi walikosea sana utoaji wa leseni. Waliokutangulia walitoa leseni kimakosa wengi sana. Sheria inakutaka upate cheti upate leseni. Leo tuna leseni kabla ya nini? Kabla ya cheti. Sasa sijawahi kusikia polisi ikitoa lalamiko kwamba pamevunjwa polisi au TRA kwamba kuna wizi wa leseni umefanyika kule ndani, bali huwa zinatoka kwa utaratibu. Kwa hiyo walipewa katika mfumo mzima wa utaratibu, si leseni feki, ni leseni halali. Lakini kwa nini zilipatikana? Sasa kule tutoke kwamba waliokosea walikosea, tunajifunza nini? Tunaanza wapi kusaidia tatizo? Kwa sababu lengo ni changamoto ambayo hatuhitaji. Mabadiliko ya leseni 2011 kutoka leseni ya kitabu kuja leseni ya digital, pale ndipo tulifanya mambo tofauti. Tuliagiza wanaotaka kuendesha mabasi wakasome wapate C plane pale. Kwa hiyo madereva wengi wazuri wazoefu wenye leseni zao waliamua kutoka kwenye mabasi na kushusha leseni klasi C kuiacha kuja kwenye lori ambako kulikuwa hakuna fursa ya ulazima kwenda kusoma. Kwa hiyo leo tunaposema tunakagua leseni kwenye mabasi, ni wengi utawakuta wamepitia kusoma. Lakini kwenye system hii nzima upande wa malori, huku watu wote waliegemea kwamba huku kulikuwa hakuna hili. Sasa kwa sababu tumeanza kuagiza kila mtu lazima apate cheti na asome, na tusiangalie tulikosea wapi, lengo ni kufanikisha tunakwenda wapi, kuikomboa taifa hili, kuondokana na ajali. Ni lazima tuwe makini sana kwenye maamuzi, lakini pia tuchukue tahadhari kwamba upande wa malori ni kuhakikisha katika 100% kuna 75% hawana hivyo vyeti, lakini leseni wanazo na ni halali. Sasa ni lazima tukubali. Lazima tukubali tunafanya nini. Upande wa mabasi tukisema tukague hata kesho tutafaulu kwa njia nzuri tu, Na mimi bahati nzuri nimewaagiza madereva wangu kule, hata kwenye daladala kuna baadhi ya vikundi viko pale, nimeambia naomba orodha wale wote mliowasomesha, kwa sababu wana utaratibu wa kusomeshana. Naomba takwimu hizi zipelekwe kila eneo ambapo kipo kituo cha polisi kwa RTO, pelekeni taarifa orodha ya madereva wako waliokwenda kusoma na ambao hawakusoma, tujue ni wangapi kwenye laini hiyo, hatuwahitaji. Hili tunalifanya. Lakini upande wa malori kidogo tutahitaji mheshimiwa ulipimie ili angalie muda, litolewe muda wa kutosha, na ikiwezekana mimi ningeomba tutengeneze kama vile vituo vyetu vya polisi viko katika mikoa na wilaya, tutengeneze madawati, kila dereva aende akajieleze. Lakini kubwa na la msingi, kumbukeni hizi leseni tulitangaziwa madereva wote twende tukahakike leseni tupate TIN namba. Tulikwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo leseni zile ambazo zipo mtaani zote zilihakikiwa. Lakini shida inakuja, kamanda wangu, ni kwamba waliokutangulia kuna baadhi ya mambo walikosea. Sasa unajaribu kuhakikisha tunakwenda sawa na mfumo uliopo wa sasa. Ni kwamba wengi leo ukienda NIT, uendi NIT huwezi kwenda kusoma kama huna leseni. Na wao hawafundishi mtu, wao wanamchukua mtu kwa ajili ya kumuelekeza kwamba bwana unatakiwa ufuate sheria 1 2 3. Lakini wanakwenda kusoma ili wapate cheti, tayari ana leseni. Sasa hili tuliangalie kwa namna nyingine, nini kifanyike? Panahitaji elimu ya kutosha, muda wa kutosha, na ukaguzi huu kwa sababu sio wa mtu mmoja. Ni ukaguzi wa nchi. Tunaposema leseni maana yake ni nchi nzima. Mtu yeyote anayemiliki leseni ni lazima atambulike leseni ameipata kwa utaratibu gani. Sasa leo tukizungumzia tu kwa haraka haraka ni kwamba tuna tatizo la utoaji wa leseni. Hilo bado nalo lipo, lazima liangaliwe upande wa pili kwamba hata kwake sasa mheshimiwa pale kwake sasa awe mkali na pale kwake kwamba haya yaliyotokea kipindi cha nyuma yasitokee kwa hivi sasa. Lengo ni kufanikisha. Asante.
Okay. Kamanda Muslim, tumemsikia Mdemo ametupa picha halisi kwa sababu hawa ndio madereva wenyewe, na nilimwambia azungumze kile ambacho wamekuwa pia wakilalamikia. Utaratibu unaonekana kama unabadilika ghafla kwa maneno yake kwamba walizoea wale madereva ambao wanaendesha mabasi ndio wanatakiwa kwenda shule na kuwa na hivyo vyeti. Wengine hawa waliamua kwenda kule kwingine ambako walijua kuna urahisi wa kupata zile leseni na kuendelea na maisha mengine. Mabadiliko ya utaratibu mnayazingatia vipi ili kuhakikisha kwamba hawa madereva wengine licha kwamba wameendesha magari kwa muda mrefu, wakongwe na hawana hivyo vyeti, tunawawekaje katika fungu hili la kuendelea kuwatambua kama ni madereva?
Hili tumeliangalia sana. Kwanza tumeangalia historia ya udereva. Ukiangalia ile sheria ya usajili wa shule za udereva, hii ilitungwa mwaka 1965. Kama mwenzangu alivyosema hapo kwamba hatukuwa na hizi shule za udereva kama zilivyo sasa hivi. Tulikuwa na shule chache tu, zingine zilikuwa chini ya polisi, zingine zilikuwa chini ya serikali, na waliokuwa wanapitia zile shule walikuwa wanapewa leseni vidogo tu. Imeandikwa TG, Tanzania Government. Lakini wengi hawakwenda katika zile shule, wengi walikuwa wanafundishana. Mtu anaanza tu ni utingo, ni tanboy, anaendelea mpaka anakuja anapata leseni.
Tandiboy.
Huku pia watu wanafundishana tu, mtu na ndugu yake, rafiki yake, wanafundishana tu, baadaye mpaka anakwenda anakuwa dereva. Sasa kutokana na kipindi cha kile cha mwaka 94, 95, kulikuwa na ajali nyingi sana, kulitokea ajali nyingi sana. Ukiangalia hata takwimu zetu zinaonyesha. Kwa hiyo ndio sasa ikaonekana kwamba hii sheria yetu irekebishwe, ifanyiwe marekebisho, kwamba sasa mtu yeyote anayetaka kupata leseni lazima akasome kwenye shule ya udereva. Sasa ndio kuanzia huu mwaka 96 ndio zikaibuka hizi shule za udereva. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuanzia mwaka 1965 ukija mpaka mwaka 1996, zaidi ya miaka 30 pale. Madereva wengi waliopata leseni kipindi hicho hawakwenda kwenye hivi vyuo au hizi shule. Kwa hiyo hilo tunalijua, na ndio maana kwamba tumeweka utaratibu kwamba katika huu uhakiki tutakaofanya kutakuwa na fomu maalum. Ile fomu kwanza itakuwa na taarifa za dereva yule mwenye leseni, halafu itakuwa na taarifa za leseni yako madaraja gani, halafu na umeipataje kipindi gani. Sasa hawa ambao wamepata kuanzia 65 mpaka 96, hao tunaamini hawana vyeti. Kwa hiyo hao tunawajua kabisa kwamba kwa kipindi hicho kulikuwa hakuna vyeti. Kwa hiyo nao katika uhakiki wetu tutakuwa na taarifa zao kwamba wa kipindi hiki hawa hawakuwa na nini, hawakuwa na vyeti. Vile vile Kuna utaratibu. Kwa mfano wenzetu wa kutoka Zanzibar wanapokuja huku kwamba wanataka kuendesha, tunawabadilishia leseni zao kwa utaratibu kwamba kwa leseni aliyokuwa nayo kule. Kwa hiyo huyu naye huwezi ukamuomba cheti kwamba akupe cheti kwa sababu amepata ile leseni kutokana na leseni aliyokuwa nayo kule. Au labda niseme mfano kuna watu au Watanzania wengine wanaishi nje, wanaishi Uingereza, wanaishi India, wana leseni kutoka katika nchi hizo. Sasa kuna makubaliano ya uendeshaji barabarani. Sisi katika nchi yetu tumekubaliana na nchi zote ambazo wanaendesha kushoto, tuna keep left. Lakini kuna nchi zingine wamekubaliana wao wanaendesha kulia, wana keep right. Kwa hiyo katika haya makubaliano mtu anapokuja na leseni kutoka katika hizi nchi ambazo tumekubaliana, tunampa leseni yetu kulingana na daraja la leseni aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hilo pia tunaliangalia. Sio hivyo tu, kuna hizi leseni za kimataifa, hizi international driving permits. Na zenyewe kuna namna ambavyo tunaziconvert, tunazibadilisha kwamba mtu akija na ile international kama ametoka kwenye hizi nchi za Jumuiya ya Madola, yule ana utaratibu wake wa kupata leseni. Kama ametoka kwenye hizi nchi ambazo hatukubaliani katika uendeshaji kwa mujibu wa Geneva and Vienna Convention, kuna makubaliano ambayo nchi yetu imeridhia katika hili.
Francophonie.
Kwa hiyo nao wana utaratibu wao. Kwa hiyo hili tutaliangalia vizuri sana. Tutaliangalia vizuri sana. Lakini niseme tu nia ni kuhakikisha kwamba watu wanasoma, kwa maana kwamba tunachotaka kukijenga hapo ambacho tumekiona ni kwamba madereva wetu wengi ni wazuri, lakini wanachokikosa ni ule udereva wa kujihami, tunasema defensive driving.
Driving.
Yani ule udereva unaomwezesha dereva kurekebisha au kusahihisha makosa yaliyofanywa na dereva mwingine ili ajali isifanye nini?
Mwenzake, Isitokee.
Ajali isitokee. Hiki ndicho niseme tu, hiki ndicho madereva wetu wengi, na hiki huwezi kukipata sehemu nyingine yote.
Wanakikosa.
Hiki unakipata shuleni.
Moja ya maneno ambayo Mdemo aliyazungumza, alisema kwamba pia wanataka kuangalia kuna madereva wengine ambao wanaendesha mabasi na daladala pia amegusia, lakini hawana hivi vyeti.
Hiki unakipata shuleni.
Na yeye pia akawa anahoji kwamba inakuwaje hili linatokea, na hizi leseni zinaidhinishwa pale traffic. Kuna mwanya gani hapa hadi kunakuwa na swala hili ambalo unaweza tukasema ni kama uzembe wa namna moja ama nyingine, na inajikuta kwamba kitu ambacho mliweka kabisa makubaliano kwa hawa hasa wanaoendesha daladala na mabasi na magari mengine ya abiria ikiwemo hizi taxi lazima wawe na vyeti. Kuna nini kimetokea mpaka hata kuna shida kama hii?
Ya, niseme tu kwamba hili tatizo kweli lipo. Wakati tunabadilisha mfumo wa leseni zetu kama alivyosema mwenzangu hapa, kutoka zile leseni za vitabu kuja kwenye hizi leseni za kielektroniki, kulitokea mabadiliko hayo. Na sababu kubwa ya kubadilisha ilikuwa ni kutaka kutenganisha sasa madereva wanaoendesha magari ya abiria wawe na leseni yao, na hii ilikuwa imelenga kule kule kwenye ajali, kwamba magari ya abiria yalikuwa yanapata ajali sana, na yanapopata ajali sana watu wengi sana wanakufa na watu wengi sana wanajeruhiwa. Kwa hiyo ulikuwa ni mojawapo ya mkakati wa kuhakikisha kwamba hawa madereva wanaoendesha magari ya abiria wanakuwa na leseni maalum, wanakuwa na sifa, wanakuwa wamesoma. Kwa hiyo huo ndio ukawa mkakati. Sasa katika kutenganisha hivi kama alivyosema mwenzangu, kama wewe ulikuwa na leseni daraja C, kwa maana wakati ule daraja C ndio ulikuwa na uwezo wa kuendesha aina zote za magari. Ukiwa na daraja C tu unaendesha aina zote za magari pamoja na pikipiki.
Zote za magari.
Unaona hiyo? Sasa wakati huu wa kutenganisha, kwa hiyo walikuwa wanakuuliza wewe dereva, tunabadilisha sasa mfumo wa madaraja yetu ya leseni. C tunataka ijitegemee. Wewe una daraja C, utaendelea kuendesha magari haya ya kubeba abiria? Mtu mwingine anakuambia hapana, mimi nataka tu niendeshe hizi gari ndogo tu hizi. Basi wanamtoa kwenye klasi C wanampa klasi D.
Class D inamtosha.
Unaona? Wanampa klasi D. Mwingine anasema mimi sasa haya magari ya abiria hapana, mimi nataka niendeshe malori.
Wanamtoa kwenye klasi C wanampa E ili aendeshe nini? Aendeshe maroli. Kwa hiyo hapo kuna hayo mabadiliko hayo. Ndio mwenzangu hapa alikuwa anakuambia kwamba wengi sasa ambao walikuwa wanaona kwamba ukienda kwenye magari ya kuendesha abiria lazima ukasome ili upate nini? Cheti. Lakini ukichagua huku hii class E ilikuwa haina msukumo wa kwenda shule. Kwa hiyo wengi wenye class C walichagua kwenda kwenye nini? Kwenye E wakaendeshe nini?
Kwenye maro.
Maroli. Ndio maana hapa umemwona ametoa tahadhari kwamba tuwe makini sana. Tuwe makini sana kwa sababu wengi wa madereva wa maroli inawezekana hili zoezi likawa gumu sana. Sasa tuna masuala mbalimbali ambayo lazima tuiangalie kwamba pamoja na uhakiki huu lakini usije ukaathiri shughuli zetu za nini?
Za usafirishaji.
Za usafirishaji.
Okay.
Tuna bandari zetu hapa, tuna watu wanatoka nje wanakuja wanasafirisha mizigo. Kwa hiyo hilo. Kwa hiyo niseme tu nimtoe wasiwasi. Nimtoe wasiwasi kwamba naendelea kukutana na wadau.
Okay.
Nimekutana na wenzetu wa daradara au wamiliki wa daradara. Wamenihakikishia, wanasema kwamba nia hii ni nzuri, ni nzuri kabisa, na wao wanaiunga mkono 100% kwa sababu nao wanataka madereva wao hao wanaoendesha daradara wasome. Kwa hiyo walicho nihakikishia kwamba kamanda, kwamba tuwape muda. Tuwape muda na watawasomesha madereva wao, na hiki ndicho mimi ninachokitaka kwamba watu wasome. Mmeona hata kwenye vyombo vya habari Arusha kule madereva wa maroli zaidi ya 200 Nimewasiliana na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, tayari kuna intake mbili zimesha, watu wanataka kwenda kusoma.
200 wamekwenda shule.
Na hili ndilo lengo, hili ndilo tunalolitaka.
Okay.
Nakumbuka na tukumbuke kwenye hili tatizo sio kwamba limeanza leo.
Ni la muda mrefu.
Kuna kipindi serikali ilielekeza kwamba madereva wakasome, lakini madereva wakagoma.
Tutarudi kwako tena kama
Ngoja nimalizie hapo kwamba madereva wakagoma, wakasema sisi hatutaki kwenda kusoma. Hilo lipo na madereva wanalijua kabisa.
Okay.
Wakagoma kabisa, wakagoma, ukawa mgomo mkali sana. Kwa hiyo lile swala serikali ikajaribu kutumia busara tu kwamba hili tuliache kwanza, labda muda ule haujafika, tulishughulikie. Sasa ninachosema kwa hili hakuna mgomo, kwa sababu tutashughulika na dereva mmoja mmoja. Tutashughulika na dereva mmoja mmoja.
Dereva mmoja.
Na mimi ninachoshukuru kwamba mwitikio ni mkubwa. Kila mtu sasa anataka kusoma, anataka kwenda kusoma.
Okay. Darasani.
Nashukuru sasa hivi hata barabarani huko madereva wanapokutana kusalimiana, mmoja anamuuliza mwenzako una cheti? Mwenzake anamjibu cheti unacho? Kwa hiyo hii ni kuonyesha namna gani wanavyohamasishana. Wanavyohamasishana kwenda kusoma na hiki ndicho tunachokitaka. Kwa hiyo niseme tu kwamba nakutana na wadau hao, hiki chama cha madereva kutana nao tumezungumza. Nimekutana na chama cha maroli, wamiliki wa maroli tumezungumza nao. Nimekutana na watu wa daradara tumezungumza nao.
Kwa hiyo mambo kwa ufupi yanakwenda vizuri.
Kwa hiyo tunaendelea kukutana na wadau, ili tuweze kuona ni namna gani hili zoezi tutakavyoweza kulisimamia vizuri. Sasa kama watu wameonyesha kwamba wana nia ya kusoma, hicho ndicho tunachokitaka. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaendelea kukutana na wadau, tunajadili kuona namna gani hili zoezi tutakavyoweza kulisimamia ili lisiweze kuathiri.
Okay. Litakavyokwenda
Kwa mfano kama daradara
usafirishaji. Naam. Wakati wetu tunatukimbia sana kamanda.
kama 80% hawana vyeti, hii inawezekana labda hata Dar es Salaam nzima siku hiyo watu wakakosa usafiri. Kwa hiyo tunaliangalia kwa umakini sana ili kuweza kuona ni namna gani utakavyolishughulikia.
Okay. Namna ambavyo itakwenda. Wakati wetu umetukimbia. Shaban, nyie ndio walengwa.
Naam.
Tumemsikia namna ambavyo kamanda amezungumza kwa upande wa serikali na hatua ambazo zitachukuliwa na namna ambavyo mnashirikishwa. Mnadhani kwamba mnahitaji muda gani labda kama ombi kwao ili kuhakikisha kwamba mambo yaende sawa na kama ambavyo anasema kamanda, tusije tukaingia katika mgogoro wa usafirishaji?
Kwanza kabisa nimtoe hofu kamanda wangu kwamba mgomo kipindi kile hata ulivyotokea haukutokea kwa nia kama unavyokusudia. Ni kwamba shida ilikuja ni kwamba unatakiwa kwenda kusoma, lakini tulichoangalia ni kwamba ninapokwenda kusoma ajira yangu wananishikia nani? Kwa sababu yeye Fortunatus Muslim leo akiomba kwenda kusoma, kamanda wangu, jeshi la polisi linamdhamini na mshahara wake utaingia. Kwa hiyo kumbukwe sisi tulikuwa ni vibarua, kwamba nikienda kusoma ile kazi nitaikuta. Kwa hiyo shida kubwa iliyoko hapa pia inatakiwa sekta hii irasimishwe, ajira ikae sehemu sahihi ili watu wasiwe wanarukaruka kwenye kazi zao. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba tukishirikiana kwa staili hii kwa wadau, kwamba wadau tukishirikiana swala la ajali inawezekana, lakini watu kwenda kusoma au leseni yako ikiisha inapendeza upitie kwanza ukatafute namna nyingine alafu uende ukarenew leseni. Sasa hii ni mazungumzo ambayo anahitaji yeye kama ni nani bosi wetu hapa, afande wetu, lazima ajitahidi sana kuita vikao vya mara kwa mara kujadili kabla ya kuchukua maamuzi, kwa sababu ninapozungumza ni kwamba hata sisi yeye anapolihangaikia swala hili ni kwa faida yetu sisi, faida ya taifa na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo lengo ni kushikamana, tuhakikishe swala la kwenda kusoma ni kwamba lazima wakasome, lakini tunaomba sasa na wao kama jeshi la polisi waangalie ni namna gani mfumo mzima wa utoaji wa leseni, kwa sababu sosi yote hii tunahangaika leo, wako wenzio walikosea waliotangulia, kwa sababu ndio walioanza kutoa leseni kabla ya mtu kupata cheti. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba tukikutana kwa kushirikishana tukazungumza kama hivi, ningeomba sana kwa mfano masuala ya mabasi, swala la kwenye abiria, mimi nikisema ukaguzi ufanyike tena ufanyike tu, kwa sababu kwenye mabasi pale kidogo panakuwa na mtihani ufanyike ukaguzi. Ni kwamba leo anayeendesha daladala pale kutoka Mbezi kuja Posta, sawa, ni dereva yule, lakini siku akihitaji kwenda kubadilisha leseni atapewa. Je, uzoefu wake umekaeje? Ili tumkabidhi basi aende mbali. Na nikuhakikishie upande wa malori madereva wapo madereva wazuri sana, lakini namna ya kukagua hivi vyeti na leseni kwenye malori, tamko la kuomba muda, sisi tumeomba tu kwamba mheshimiwa yeye aliangalia, lakini muda siwezi kumpangia kwa sababu unajua sheria ikisema huwa inakuwa inatakiwa isimamiwe. Kwa hiyo mimi nimuombe yeye muda ndio atauangalie yeye kwamba ikiwezekana atoe taarifa kwa kila mmiliki au kila kampuni, akutane na wadau, sababu wana vyama vyao, kwamba tunahitaji kufanya uhakiki wa madereva wenu. Lakini mfano tajiri mmoja ana gari zaidi ya 800. Kuna gari hapa Tanzania ni nyingi mno kuliko tunavyofikiria, kuanzia hizi za loko zilizoko humu Dar es Salaam. Kwa hiyo tukisema tuseme kesho unahitaji kukagua upande wa malori, mimi nitakushauri nenda kasimame pale bandarini, kasimame Puma na sehemu nyingine, kwamba mtu asiingie kupakia, akuonyeshe cheti na kitu kingine. Sasa tayari tutakuwa tunakwaza majirani, kwa sababu hao madereva pia ni mabalozi wa nchi, kwa sababu wanaposafirisha mizigo kwenda nchi jirani, maana wanaitangaza taifa letu na ni mabalozi wazuri. Kwa hiyo tuangalie namna ya kufanya ili tusilete kitu ambacho kitatuletea shida, kwa sababu wewe ukitamka hapa mheshimiwa, vijana wako utawakuta wako Vigwaza pale tayari wameshaanza kazi. Leta cheti na leseni, utaweka jamu kwenye mzani bila sababu ya msingi kwa upande wa nini, wa malori. Kwa hiyo hili liangaliwe, tuitane, tukae, tuzungumze. Ni kweli ni kuhakikishia 75% upande wa malori ni watu waliona kule kulikuwa kunafaa wao kuliko kwenda kwenye mabasi, kwa sababu shida ya basi ilikuwa ukalipie usome. Leo hii hawa tukifanya utaratibu ni kwamba kama mmiliki ana uwezo wa kumsomesha dereva kwenda shule, hakuna mtu atakata kwenda shule, kwamba ninakwenda kusoma, mmiliki amelipa na nikirudi ajira yangu naikuta. Kwa hiyo sisi tukupongeze kwa kazi unayoifanya, tutashirikiana pamoja, hakuna namna ya kurudi nyuma. Kikubwa tushirikishane. Swala la ukaguzi lipewe kipaumbele, tunahitaji. Mfano leo tunaomba dereva akitoka Ubungo pale, tunaomba assign dereva mwenyewe kwenye ukaguzi wa zile basi zinazoondoka asubuhi. Hatuhitaji agent aende akakagulishe document. Kwa sababu gani? Tutamjueje agent ndio dereva anatumia? Sababu haiwezekani ukagongesha leseni ya dereva iende ikagongee pale anatumia agent, dereva hatujui yuko wapi. Kwa hiyo tunahitaji dereva anapoondoka na basi Ubungo tumuone amesaini yeye na anaondoka na gari yeye. Ile itasaidia kuliko kuwatumia maagent kwa sababu wanatuchanganya. Nashukuru sana.
Naam, ni maneno ambayo anamaliza nayo Shabani Mdemu, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva hapa Tanzania TADU, akielezea moja ya ushauri ambao anauachia kwake kamishna msaidizi mwandamizi Fortunatus Muslim, kamanda wa kikosi cha usalama wa polisi barabarani nchini Tanzania, ambao tulikuwa nao hapa kwenye mizani ya wiki hii leo. Tulikuwa tukijadili na kuangazia hatua ya serikali ama jeshi la polisi, polisi usalama barabarani kutangaza hatua ya kuanza kufanya uhakiki wa vyeti kwa wale wote ambao ni madereva wanaomiliki leseni hapa nchini. Nashukuru sana kwa kujumuika nasi hii leo.
Asante sana.
Na mimi naitwa Nurdin Selemani, kwa niaba tu ya mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, kutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Azam TV. Kwa heri kwa leo.